Na shirika la huduma kwa wanyamapori la KWS pamoja na tume ya kutetea haki za binadamu nchini zilikabiliana vikali mbele ya kamati moja ya seneti kuhusiana na madai kwamba maafisa wa shirika hilo wanatumia nguvu kupita kiasi katika ziwa Nakuru. Tume hiyo ya haki za binadamu iliwasilisha ripoti kwa kamati ya usalama na ulinzi ya bunge la seneti iliyodai kwamba maafisa wa KWS wanawadhulumu na kuwatia nguvuni kiholela raia kwa madai ya kuvua samaki bila idhini katika ziwa Nakuru, madai ambayo yalikanushwa vikali na mkurugenzi wa shirika la KWS Erastus Kanga. Kulingana na ripota wetu bungeni Gichuki Wachira, kamati hiyo ya seneti sasa inataka samaki kwenye ziwa Nakuru kufanyiwa upya utafiti ili kubaini iwapo ni salama kwa matumizi ya binadamu.
Kamati ya usalama na ulinzi ya bunge la seneti ilialika wizara ya utalii, shirika la huduma kwa wanyamapori KWS na tume ya kitaifa ya haki za kibinadamu nchini ili kuchunguza kutoweka kwa wavuvi wanaovua samaki kinyume cha sheria katika ziwa Nakuru na madai ya kuwepo samaki wenye sumu kutoka ziwa hilo wanaouzwa sokoni. Ripoti ya uchunguzi ya tume ya kitaifa ya haki za kibinadamu nchini iliyoshutumu shirika la KWS kwa kutumia nguvu kupita kiasi ilizua malalamishi kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa KWS Erastus Kanga.
The report on excessive use of force and physical abuse, and this allegation was against the officers of the Kenya Wildlife Service, specifically the Lake Nakuru National Park. The other issue was on arbitrary arrest, detention.
Chair, I need your intervention, Chair. Chair, like we said earlier, I, as the Director General, I feel very uncomfortable to proceed with the report by Kenya Human Rights Commission. It would only be fair to let the Senate committee listen to the report, then the committee writes to me with all the allegations so that I can respond and come and face the committee.
Hivi sasa uvuvi umepigwa marufuku katika ziwa Nakuru kwa kuwa samaki hao hawafai kuliwa. Maseneta waliishtumu halmashauri ya kitaifa ya usimamizi wa mazingira NEMA kwa kushindwa kuchukua hatua dhidi ya wachafuzi wa ziwa hilo ikiwemo serikali ya kaunti ya Nakuru.
For instance, for these flower farms, what measures are in place by NEMA to ensure that this doesn't happen? Because you know it happens. But when I was listening to you, you said all of them are compliant.
Initially, we can issue them with an improvement order so that they can improve on their operations. If they can't do that, then we give them a restoration order, order to either cease the operations, and we take the managers of these facilities to court.
Kamati hiyo ya seneti sasa imeagiza kufanywa kwa sampuli mpya na kupimwa tena kwa samaki hao ili kuthibitisha kama wanafaa kwa matumizi ya binadamu. Fauka ya hayo, wamemtaka gavana wa Nakuru Susan Kihika na waziri wa usalama wa kitaifa Kipchumba Murkomen kufika mbele ya kamati hilo mwezi ujao ili kujibu maswali kuhusu kutoweka kwa wavuvi hao. Gichuki Wachira, Darubini.